Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge mzee wangu Almas Maige kwa kazi kubwa na nzuri hasa ya kuwapigania wananchi wake wa Tabora kuhakikisha maji tunayatoa Ziwa Victoria na kuwapeleka Tabora, Igunga, Nzega. Historia itakukumbuka mzee wangu. Mungu akubariki sana. Lakini katika kuhakikisha kwamba tunaenda lini kutekeleza vijiji vitano, nataka nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge, sisi Wizara ya Maji si wizara ya ukame, vijiji vile vitano vilivyobaki tunakwenda kuvikamilisha mara moja ili wananchi wako waweze kupata huduma ya maji. Lakini kubwa kuhusu swala zima la elimu katika eneo lake lile la Tabora, Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Maji tumetekeleza mradi mkubwa sana zaidi ya bilioni 600 katika mji wa Tabora, Igunga, Nzega. Pasipo elimu kwa wananchi, yawezekana wakahujumu miundombinu ya maji. Hii ni kazi yetu sote, Mheshimiwa mbunge, mimi waziri wa maji na waheshimiwa wabunge wote, katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya kulinda na kutunza vyanzo vya maji na miundombinu ya maji ili kuhakikisha wananchi hawa wanaenda kulinda na kutunza ili miradi hiyo ina manufaa kwa vizazi vya sasa na vya baadaye. Asante sana Mheshimiwa Naibu.
Mheshimiwa George Mwenisongole, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, Naibu Spika kunipa kuuliza swali la nyongeza. Ningependa kuuliza swali langu kama ifuatavyo. Pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na Wizara ya Maji kusambaza maji, jitihada hizi zinaweza kuwa bure kama gharama za kuunganisha maji hazitashusha. Swali langu ni hili, kwa nini serikali isishushe gharama za kuunganisha maji ikiwa ni pamoja na kuzuia wananchi kulazimishwa kununua vifaa vya kuunganisha maji kwenye mamlaka za maji na gharama zake zikawa kama umeme wa REA 27,000? Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge. Sisi kama Wizara ya Maji jukumu letu ni kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji, si maji tu, lakini kwa gharama nafuu. Kwa hiyo nikiwa waziri wa maji tumepokea ushauri Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa
Mheshimiwa Boniface Butondo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mji wa Munze katika wilaya ya Kishapu ni mji ambao umepata maji ya Ziwa Victoria. Kumekuwepo na tatizo kubwa sana la maji kukatika katika mji wetu wa Kishapu wa Munze. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, unaweza ukanieleza ni tatizo gani linalosababisha maji haya kukatika? Na huku tukitambua kwamba maji ya Ziwa Victoria yamekuwepo kwa wingi sana na halipo tatizo la maji, lakini changamoto kubwa ni kukatika kwa haya maji.
Haya, asante sana. Asante sana
Naomba majibu.
Mheshimiwa Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge wa Kishapu kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Ni kweli tuna mradi ambao tumepeleka maji ya Ziwa Victoria katika jimbo lake la Kishapu. Kukatika kwa haya maji, changamoto kubwa ilikuwa ni deni la umeme, na sisi kama Wizara ya Maji tumeshatoa milioni 600 kuwapa wenzetu wa KASHUWASA kuhakikisha wanalipa deni lile TANESCO ili wananchi wako waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Yahaya Masare, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa Wizara ya Maji ina dhamira njema na wananchi wa jimbo langu la Manyoni Magharibi, sasa kuna visima ambavyo vimeahidiwa na wizara katika vijiji vya Jeje, Njirii, Kamenyanga, Itagata, Ukimbu, Chabutwa, Makale na Kalangali na Itagata. Je, ni lini wataenda kuchimba visima hivi?
Mheshimiwa Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya, lakini kubwa ni muombe Mheshimiwa mbunge baada ya dakika chache na kuja kuwasilisha bajeti yangu ya Wizara ya Maji, na bajeti yetu imesikiliza ushauri wa waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, tumezingatia maelekezo yako katika kuhakikisha wananchi wako tunawachimbia visima. Asante sana.
Mheshimiwa Agnesta Lambert, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na utoaji na usambazwaji wa maji mjini na vijijini, bado kuna malalamiko makubwa sana ya ankara za maji kutokuwa na uhalisia. Swali langu, je, serikali ina nini la kusema au Kuna tamko gani la serikali ili kuondoa mkanganyiko huu ambapo wananchi wanabambikwa ankara ambazo hazina uhalisia? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Jumaa Aweso, Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote kwanza nimshukuru Mheshimiwa mbunge, lakini niseme tu wazi ni haki ya mwananchi kupatiwa huduma ya maji, lakini mwananchi ana wajibu wa kulipia bili za maji, lakini wajibu huo wa kulipia bili za maji zisiwe bambikizi. Kwa hiyo maelekezo ya wizara yetu ya maji kwa mamlaka zote za maji nchini, watoe bili halisia ambazo zimeidhinishwa na EWURA kwa mkurugenzi au msomamita kwa maksudi ya kumbambikizia mwananchi bili ya maji, tutashirikiana naye ipasavyo. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Innocent Bilakwate, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Awali kwanza nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa juhudi zinazoendelea kuwapatia wananchi wa jimbo la Kyerwa kwenye mradi wa vijiji 57. Lakini ziko kata ambazo haziko kwenye mradi wa vijiji 57 kama kata ya Bugara, Kibare, Businde pamoja na Mlongo. Nini juhudi za serikali kuwapatia wananchi hawa maji?
Mheshimiwa Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze sana sana Mheshimiwa mbunge kaka yangu Bilakwate kwa kazi kubwa nzuri anayoifanya katika jimbo lake la Kyerwa. Lakini kubwa ambalo ninachotaka kusema, sisi kama Wizara ya Maji tumejipanga zaidi ya miradi 1527 tunakwenda kuitekeleza maeneo ya vijijini katika kuhakikisha wanapata huduma ya maji. Kwa hiyo nimhakikishie maeneo ambayo hayana maji, sisi kama wizara tumejipanga kuhakikisha tunawafikishia huduma hii ya maji safi na salama.
Mheshimiwa, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, mbunge wa Singida Magharibi.
Je, ni lini serikali itaanza utekelezaji wa kujenga miundombinu ya maji katika vijiji vya Kipunda, Miyuji, Igombe, Makungu, Mpeto na Mng'aa?
Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, mbunge wa Singida Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua changamoto ya hali ya upatikanaji wa huduma ya maji katika jimbo la Singida Magharibi. Ili kuendelea kutatua changamoto hiyo, serikali imekamilisha upatikanaji wa vyanzo vya maji kwa kuchimba visima virefu katika kijiji vya Kipunda, Minyuge, Kigombwe, Makungu, Mpetu, Magungumka na Mnang'ana. Mheshimiwa Naibu Spika, uendelezaji wa visima hivyo kwa kujenga miundombinu ya usambazaji utaanza mwaka wa fedha 2021/22 ambapo kazi zitakazofanyika ni pamoja na ununuzi na ufungaji wa pampu 7, ujenzi wa nyumba za mashine 7, matenki ya kuhifadhia maji 7 yenye ukubwa wa lita 90,000 na 100,000 na ununuzi na ulazaji wa mabomba ya kusambaza maji umbali wa kilomita 85.9 na ujenzi wa vituo vya kuchotea maji 79. Pia serikali katika mwaka wa fedha 21/22 imepanga kutekeleza miradi minne ya ujenzi wa miundombinu ya maji katika vijiji vya Irisia, Igransoni, Ihanja na Kaugeri vilivyopo katika jimbo la Singida Magharibi.
Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri sana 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 ambayo kimsingi yatawatia moyo sana wapiga kura wangu pamoja na wananchi wa jimbo la Singida Magharibi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, ninaomba kuuliza swali dogo la nyongeza. Mradi wa maji wa kata ya Mtunduru umechukua muda mrefu sana katika kukamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nataka nijue, je, Mheshimiwa Waziri yuko tayari kutoa agizo kwa serikali kurilizi pesa haraka ili mradi wa maji wa Mtunduru pamoja na vijiji vya Igombwe uweze kukamilika haraka, Mheshimiwa Naibu Spika?
Mheshimiwa Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze kakaangu Kingu, kiukweli wewe ni mbunge unaotosha mpaka chenji inabaki. Lakini kubwa ambalo nataka niseme, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi Wizara ya Maji tunapokea fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji kupitia mfuko wa maji kila mwezi. Ndani ya mwezi huu tutatoa fedha kwa ajili ya mradi wako kuhakikisha tunaukamilisha. Asante sana.
Mheshimiwa Dennis Londo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya swali la nyongeza. Kwa kuwa kuna kero kubwa ya maji katika kata za Ruaha, Mikumi, Ulaya, Tindiga na Malolo, na serikali inatambua hilo. Je, ni lini serikali inaenda kutatua shida ya maji katika kata hizo? Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge, lakini kubwa sisi kama Wizara ya Maji kwa dhati kabisa tunataka kumaliza tatizo la maji Mikumi na moja na Morogoro. Hakuna sababu hata moja ya wananchi wa Morogoro na Mikumi kulalamikia swala la maji ilhali wana vyanzo vya maji vya kutosha. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Maji tumejipanga sasa kujenga miundombinu ili wananchi wako wa Mikumi waweze kupata huduma ya maji. Na Mheshimiwa mbunge, kwa upendeleo mkubwa, baada ya bajeti nitafika katika jimbo lako la Mikumi ili kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya kitu pale. Asante sana.
Mheshimiwa Grace Tendega, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Changamoto za maji zilizopo katika jimbo la Kalenga kwa kata za Lumuli, Masaka, Kiwere, Luhota, Kalenga yenyewe na Magulilwa zimekuwa ni kubwa sana. Je, serikali mna mkakati gani sasa wa kuhakikisha wananchi hawa wanapata huduma za maji safi na salama?
Mheshimiwa Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kilio hichi cha wananchi wake, lakini kubwa sisi kama Wizara ya Maji tumepewa maelekezo mahususi kabisa na Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, na akaenda mbali kabisa, tukizingua atatuzingua. Sisi hatupo tayari kuzinguliwa, tutaenda kuhakikisha kwamba wananchi wako wanapata huduma. Asante sana Mheshimiwa.